Mzee jamani.
Sasa.
Wewe acha wewe umri tena naenda sasa. Mambo haya tena. Hatari. Mke wangu. Yaani sijui nisemaje kabla sijatoa habari za asubuhi maanake leo nilipolala wanaposemaga watu si wachawi. Bwana bibi wachawi kumbe kweli bwana. Yaani jinsi nikijiangalia mwili wangu kama nimebeba mimi migunia ya chumvi.
Oh, pole.
Hatari. Chapo. Umeamkaje? Nishachanganyikiwa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu nimeamka salama, sijui wewe mume wangu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu bwana. Na bado Mungu ndo mwenye kushukuriwa kwa haki.
Niambie. Niambie.
Safi kabisa. Nyinyi bwana nyinyi wanawake mmependelewa sana Mwenyezi Mungu.
Kwa nini?
Sema Mungu kama kwenye godoro mko safi kabisa. Tuache haya mambo kwanza. Maana kwanza sijui unajua katika hii katika kuna nini. Hivi huyu mdogo wako amelala ndani kweli?
Nice ndani leo hajalala. Yaani jana aliniaga naenda kwa rafiki yake, lakini mpaka sasa hivi asubuhi kumekucha hayupo bado. Kwa hiyo ina maana jana Nice alilala huko huko kwa rafiki yake. Ndio nataka baadaye hapa nitoke niende nikamuulizie pale kwa rafiki yake ikalala au la.
Yaani mke wangu unafuga maradhi kweli humu ndani.
Kivipi sasa mume wangu?
Unafuga maradhi kwa sababu mdogo wako anapoingia muda analala hujui. Anaamka hujui. Anakwenda wapi ulizi chochote. Sasa unafikiri kwamba wewe unafuga maradhi? Wakati unajua fika wewe ndio hapa ndani kwamba mimi na mtu ameshemishe kazini. Wewe uko ndani hapo. Unashindwa kuamiliki wadogo zako mdogo wako kama kwa sita kama hiyo.
Hamna, mimi mbona naongea naye? Kwani mbona naongea naye mpaka nawe unashuhudia lakini. Naongea naye sema mtu mwenyewe anielewi. Kila nikiongea naye mwenyewe yuko busy anafanya mambo yake. Sasa mimi nakuwa nachoka. Ila naongea naye. Nadhani hata wewe mwenyewe unaniona nikiongea naye hapa.
Wewe unafuga maradhi
Ni kwa hayo tena mama.
kabisa.
Kwa nini?
Unafuga maradhi, mdogo wako mwenyewe tabia zako nazijua kabisa. Yaani humu ndani anajifanya yeye anajiona kama ndio mtu ambaye sijui amemiliki dunia nzima yeye. Maana kila mtu kuelewa humu ndani. Nani kambale, yaani kila mtu ndevu, mtoto ndevu, mkubwa ndevu.
Ila sema mtu mwenyewe anajimiliki mwenyewe, yani nikimwambia haelewi. Sasa mimi nifanyeje?
Sasa
Ndio hivyo naongea naye, sema mtu mwenyewe sio muelewa. Naongea naye, nadhani si unanisikia nikiongea naye lakini. Naongea naye lakini tatizo mdogo wangu mwenyewe sio muelewa. Yaani nahisi sio muelewa kwa kifupi. Naongea naye sana mume wangu.
mimi kama nikopo anachofanya mdogo wako ndio mwanangu mimi. Nimemzaa kwa kupitia mgongo wangu mwenyewe, mwanangu Mariam. Humu ndani kukuka hapa karibu.
Ndio hivyo, lakini sio ya kujitapa sana.
Na mkinipeleka jela.
Sio ya kujitapa sana lakini mume wangu.
Kwa mimi jinsi nilivyomlea mwanangu?
Ndio hivyo.
Jinsi nilivyomlea mwanangu, madrasa wapi wapi watu wa dini imekaa pale. Ah wewe. Yaani mimi kama ndio nimetoka siku kama hilo mimi saizi mwanangu alikuwa Mariam alikuwa kama vile mimi mkanipeleka Segerea.
Basi ninachokuomba labda baadaye kirudi tukae naye na wewe pia tuongee naye.
Nani kana nani? Nani kana mtoto wangu nani? Wewe ndio utakana mtoto wako, utakana wewe ndio utakana ndugu yako. Sio mimi nikana nani? Mimi nitakana kwa nini kama huo.
Yameisha mume wangu basi.
Tena usina kwa nivuruga kabisa kwa sababu unanikumbusha mambo ya yaani mimi siwezi kuona kama wako.
Samehe mume wangu. Yameisha basi.
Wewe mimi ndo
Yameisha basi kaka. Usipanic basi.
mambo kama haya unajua.
Sio na hasira basi yameisha.
Sio hasira anachofanya ndugu yako sio kizuri.
Yameisha basi.
Na huyu mwanangu Mariam kaenda.
Yeye yuko ndani kalala.
Umesikia? Mimi siwezi kukaa kikao kama hivyo. Vikao vya kijingajinga kama mimi siviwezi.
Sasa tutafanyaje mume wangu?
Umesikia mke wangu? Mimi mazingira haya mimi siyawezi. Yaani wewe unaweza kusema kabisa mimi siwezi kukaa kikao na kama hivyo.
Za saa hizi.
Unamuona? Unaona jeuri zake? Unaona dharau zake?
Mume wangu mimi tufanyeje? Ndio maana nakuomba tumuite tukae naye tuongee naye kwa sababu huyu ni ndugu yetu au tuseme mtu wetu humu ndani. Tusipoongea naye kumrekebisha basi mwenendo ndio huo huo.
Au bila mishwaji nikushe visi. Maana mimi hapa kwa ndio hasira zangu nitakuja kuwa mtu hapa.
Lakini unakosea mume. Nice. Nice. Ah, yaani mimi najitia tu atakuitika wana shida, si ndio? Nice, jana ulilala wapi?
Nilala kwa rafiki yangu.
Kwa rafiki yako jana uliniaga unaenda kulala wewe jana?
Si nilikwambia dada jana naenda kwa rafiki yangu.
Wewe jana uliniambia dada, mimi naenda kwa rafiki yangu lakini narudi sasa hivi. Lakini cha kushangaza mpaka sasa hivi ndio unarudi. Wewe fikiria unajenga tabia gani kwenye hii nyumba?
Kwani wewe dada ulishindwa nini kumwambia shemeji kwamba mimi nimeenda kwa rafiki yangu?
Shemeji yako umemkasirisha kaongea asubuhi hapa. Alafu unapita sasa hizi. Hivi kweli lakini unafanyaje hivyo wewe? Si una shida gani hata sikuelewi. Na mimi naongea, hebu kwanza naomba simu. Yaani naongea na simu muda wote mimi naongea na wewe unaongea na simu na unashika simu.
Sasa dada, simu yangu imekosea nini? Dada, naomba simu yangu.
Simu yako iliweje sasa? Mimi naongea na wewe, huwezi kuchezea simu huku naongea na wewe. Kwa mimi unanifanya chizi, si ndio?
Dada, naomba simu yangu. Dada, simu yangu imekosea nini? Naomba simu yangu.
Sasa mimi hebu toka hapa zako.
Kwani dada hawezi kuongea na mimi mpaka unipige?
Sasa mimi napoongea na wewe huku unachezea simu na mimi chizi, si ndio manake? Kwa hiyo waje uli tatizo, mimi naongea na wewe unachezea simu muda wote tu.
Shachoka.
Choka toka zako huko. Na nitakupeleka kijijini mshenzi mkubwa.
Sawa.
Toka zako huko. Yaani ongea nalo afu linakuwa lina nani tu si likoje hili.
Yaani umeona njia hii? Sana sana namuonaga sana, hii ndio njia yake kubwa sana nikitaka kuja gari.
Ah?
Ya.
Kumbe ndo njia yake.
Ndio njia yake sasa umesikia? Tumsikilizie hapa muda.
Oh mwanangu.
Ya.
Oh, mtoto si ndo yule au?
Ya, ndio ule ule umeona? Ndio ule ule.
Mwanangu.
Yaani kila siku nakwambiaga ule demu ndio ule pale.
Ah.
Yaani mara kibao mwanangu mimi na
Mwanangu sikiliza. Baridi. Kama ndo hivyo basi wewe anakuja.
yaani kila siku napokuelekeza demu mwenyewe ndio ule pale.
Ah. Basi sikiliza sasa, mimi ngoja nijichenge mtaani hivi. Wacheni wawili, maana mambo si mengi, songo mbingo zisiwe nyingi hapa mwanangu. Mwanangu, ngoja nijichenge baridi mwanangu.
Baridi mwanangu kwa aina noma. Sasa umesikia mimi tutakutana mwanangu.
Ah, baridi mwanangu.
Baridi kwa aina noma.
Poa poa.
Mariam. Mariam. Mambo.
Oh.
Mzima. Njoo basi niongeze naye kidogo. Sasa Mariam, mimi nakuita hapo unaniambia nini? Sasa nini maana yake?
Nimechoka.
Na kama umechoka na ndo mimi nakuita hapo unaniambia nini? Okay, sasa tuachane nayo. Mariam, mimi bwana kuna kitu mimi nataka nikuelekeze.
Nakusikiliza.
Sasa unaponisikia, yani mimi nakuita pale, unakuja hapa, wewe unakusikiliza, sasa maana yake nini? Au nimefanya kosa kukuita?
Nimechoka tu.
Maana ni kila siku yani unapopita na rafiki yako, kila nikijaribu kukusogelea lakini moyo wangu unasita ni kutokana na rafiki yako. Leo nimekuona na peke yako, unaenda nafasi yangu kubwa kwako. Mimi sitaki kuongea sana hapo kana labda muongo labda nakupotezea muda wako. Mimi kuna kitu mimi nataka nikuelekeze. Mariam bwana, mimi kuna kitu mimi nahitaji kukueleza. Yaani kusema ukweli yani Mariam, mimi nimetoka kukuelewa yani. Kusema ukweli Mariam, mimi nimetoka kukuelewa. Yaani ni shoot yani mimi nakupenda.
Yaani sijaelewa, yani umenipendaje?
Na mimi ninapokuambia kuwa nakupenda mama unielewe ninachomaanisha kwako. Kwani mtoto mdogo mpaka useme mimi ninapokuambia yani nakupenda na kwani unielewe.
Hivyo ni aibu. Nimevaa nguo za shule unanitongoza nimevaa nguo za shule. Huo ni aibu kabisa.
Hebu nielewe basi ninapokuambia kwa mimi nakupenda, nahitaji tu wapenzi. Wangapi wanasoma shule lakini bado wapo kwenye mahusiano. Hebu nielewe basi Mariam ninachokuambia, mimi nakupenda, nielewe basi.
Mimi nasoma.
Ndio nalijua kwa ni mwanafunzi lakini nielewe basi hisia zangu. Mimi nakupenda, nielewe basi.
Ah, mimi hapana.
Sasa hapana maana yake nini? Yaani sijakuelewa, yani hapana maana yake nini?
Mimi mwanafunzi nasoma bado mdogo kabisa kwenye mahusiano hapana.
Na kwa yani kuwa unasoma ndo maana iwe sababu ya kunikataa mimi.
Eh.
Nielewe basi mimi nakupenda, penda.
Sinishike bwana, mbona kwa king'ang'anizi unielewi?
Okay sawa, hamna shida. Ila tambua kuwa nakupenda. Mariam.